Hi. Nimeona hii message. Eh? Please forgive us, ma'am, because the Bible requests us to forgive so that the Father in heaven will forgive you. Thank you so much. Thank you so much for the comment. Ziko several. Hizo comment ziko mingi sana ndani ya hapo. Ziko. Kuna watu si wengi sana. Watu wa matusi ndio wengi sana. Lakini watu wa comment kama hizo ni kama watu wa tano hivi. So the same Bible ndio imesema ngano na thawani zikuwe pamoja na magugu, that is, zikuwe pamoja. Mimi ni nani? Si nishajua kuna watu ambao si wacha Mungu ndani ya hiyo kanisa. That is a proof. 'Cause wewe mwenye unaniambia please forgive, sio wale walitukanana. Kwa nini unabeba dhambi za watu wengine? Hao ndio wako supposed kuja kuomba msamaha. Musisikie ati kuforgive ni hivi hivi. Kuforgive, it's either mimi nijisikie ama mwenye amenitusi akuja niombe msamaha. Ama mimi hata kama hajaniomba msamaha, nimsamehe tu. Tuelewe vizuri, ni vizuri kuchambua. Watu waache kushinda wakitukanana kitu hakuna. Yes. Hizi vitu ziko ground, tunakutana nazo ground. Wacheni kushinda mkisema umepata wapi hii maneno, wewe inakaa unachimba chimba makanisa. Na chimba chimba makanisa kitu yenye iko. Hiyo ni kuchimba. Hiyo ni kitu iko. Hiyo ni kitu yenye iko. Na wewe mwenye ambao hauko kwa hiyo kanisa na unatukanana. Caria kihinga kimwe wihithe. Ingia tu kanisa moja hata kama wewe uko kanisa yoyote. Wewe ingia moja ujifiche ndani. Kwa sasa wewe unatukanana, unajiwekea tu madhambi hakuna hata hujui unanitukana kwa nini. You don't know. 'Cause pia kuna wengine si wa hiyo kanisa na wamekuja hapa na matusi. Eh? Na pia hata siwatofautishi na wale wako ndani wenye wanatukanana. There's no difference between wale wanatukanana nje na wale wako ndani. They are all sinners. Wote wanafanya dhambi kutukanana. Na ndani ya hizo videos nimetoa, ningetaka pia, 'cause nasikia ni kama watu wanataka, by the way, kama ningekuwa karibu na wengine hata wangenipiga vita ya mwili. Wacha venye hii ni vita ya mdomo. Eh? Nataka kujua kama kuna kitu, kuna mtu nimetukana ndani ya hiyo story yote. Kuna mtu nimetusi? Mbona nyinyi mkikuja hapa kwa comment section mnanitukana? Kuna mtu nimetusi? Si lazima uniombe msamaha direct. Ongea na Mungu wako. 'Cause kwanza wewe ni mtu wa church. Jitakase peke yako. Jua venye unaelewana na Mungu wako. Jua kama hukunikosea pia wewe ndio unajua. Wewe ndio unajua. Kama ulinitukana na kitu hakuna, ni shauri yako. Hapo wewe ulitukanana peke yako, ukaandika comment ya matusi hapo. Zingine nimezivuta mimi mwenyewe 'cause kuna matusi zingine haziwezi kaa comment section mimi nikiwa. Na wewe nimekwambia uchanganyike na watu wa ulimwengu. Wacha kushinda ukijifanya unahesabiwa. Umeingia hapo ndio uwekwe kwa hesabu ya huko. Yeah? Usisikie nilisema sitatoa video ingine kwa ajili ati mimi ninaogopa. No, what I'm speaking ni kitu ya ukweli. Ni kitu niko na uhakika nayo yenye nimeongea. Na hakuna mtu nimetusi. Yes. Na mimi si wa hiyo kanisa. Mimi naweza hata hubiriwa. Na nikuje na nijoin. Wewe ndio unafaa uondokee watu viti, wakuje wakalie viti. Umesikia? Sitaki kuongea sana. Wewe toka kwa hiyo kanisa, join group ingine. Ingia kwa vilabu ukunywe kama watu wengine. Wacha matusi hapa. Na sana sana sitaki kusema ni wanawake. Nataka kusema namba kubwa yenye iko na matusi kubwa kubwa ni wanaume, kwa ajili wanajua hawana uniform. Ndio wanatukanana hapa. Mimi nimewasamehe saba mara sabini. Shida ni kwako.